Wa tupo hapa maeneo ya mahakamani Kisutu ambapo kuna shughuli ya kusikiliza kesi ya Young Africans dhidi ya bodi ya wadhamini ya Young Africans ya zamani, na tupo na moja kati ya watu ambao walikuwa wakisimamia upande wa walalamikaji ama wanao wajibu maombi, si ndio?
Wajibu maombi, mjibu maombi wa kwanza na wa pili.
Sawa. Tufahamu kwanza kwa majina and then tuanze interview.
Sawa. Kwa majina mimi naitwa Jacob Mashenene, ni wakili ambaye nafanya kazi zangu za uwakili kwa kujitegemea katika Mahakama Kuu na mahakama zingine za chini yake. So huo ndio utambulisho wangu. Na hawa Juma Ali maarufu kama Magoma na Geoffrey Mwaipopo ni wateja wangu ambao walinipa maelekezo ya kuwasimamia katika shauri lao la kwanza kuongeza muda kwa ajili ya bodi ya wadhamini wa Yanga kupewa nafasi ya kuweza kufaili maombi ya mapitio ambayo yalikuwa yafailiwe. Sasa kwa sababu yalichelewa kufailiwa, ilibidi kwanza wapate kibali cha mahakama cha kuongeza muda ndipo waweze kufaili. Kwa kwenye kesi hiyo, lakini pia kesi ya mapitio yenyewe ambayo tumetoka kusikiliza.
Sasa leo ni siku ya pili kufika mahakamani kwa baada ya shauri lenu kwa mara ya kwanza kurudiwa upya, si ndio? Je, nini ambacho kimezungumzwa ndani, labda ungependa umma wa Tanzania ujue wapi ambapo mmefikia na wapi ambapo mnapatazamia kwenda?
Kikubwa leo ilikuwa ni kwa ajili ya kuja kusikiliza mapitio, na upande wetu tulileta mapendekezo au objection kwamba tukipinga mapitio haya yasisikilizwe kwa sababu tulikuwa tumefungua rufaa Mahakama Kuu. Sasa rufaa ile ilikuwa haijasikilizwa na ilikuwa imekwisha kupangwa kwa jaji kwenda kuja tarehe 21 mwezi wa 8. Tumeiambia mahakama swala hilo, lakini walipokuja kuulizwa upande wa pili wakatoa hoja zao, mahakama ikaona hoja zetu hazina mashiko, wakawa wameamua tuendelee kusikiliza mapitio haya. Kwa hiyo baada ya amri hiyo basi tukaanza kusikiliza mapitio haya ambayo na sababu za mapitio ambazo zililetwa na upande wa bodi ya wadhamini wa Yanga.
Sawa, mteja wako kitu gani ambacho labda maana Watanzania wanasema kwamba kuna issue ya kufoji sahihi za viongozi. Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinazungumzwa sana mtaani. Labda kwa upande wako kama mwanasheria, eneo hilo limekaaje kwa viongozi wa serikali?
Unajua swala la kufoji ni swala la kijinai na kuna mamlaka za kijinai ambazo zimepewa mamlaka kufanya vitu hivyo, kwa maana jeshi la polisi, vyombo ambavyo vinafanya utambuzi wa sahihi na mambo kama hayo. Na jambo hilo tunavyoongelea sasa liko polisi na uchunguzi unaendelea. Kwa hiyo sio jambo jema kuliongelea kwenye media kama nini kinatokea, lakini itoshe tu kusema kwamba tuta comply, wateja wangu wata comply na utaratibu wote ambao wao wanatakiwa kufuata kisheria, then baada ya hapo tutaviachia vyombo vya haki kuweza kutenda haki. Yeah.
Kwa upande wa Young Africans wao kuna walituma barua ya kurejea upya wa hukumu, labda ile iliwashtua kwa kiwango gani wao kusikilizwa na kusikia ile jitihada kurudiwa tu upya ama kusikilizwa upya kwa upande wa Young Africans na nini ama hukumu kusikilizwa tena?
Kuwashtua Yanga, nadhani mimi sio msemaji wa Yanga, kuna watu wa Yanga ambao wanaweza kaliongelea, lakini mapitio ni kesi kama kesi zingine za kawaida. Kwa hiyo inapoletwa hoja hiyo ya kufanya mapitio, unapoleta sababu zako, sisi tutakuja na hoja zetu kujibu sababu zako, lakini mwisho wa siku mahakama ndio ina mamlaka ya kutoa maamuzi ya juu ya hoja za mapitio, na pale ambapo tutahisi maamuzi hayo au wateja sasa, kwa maana ya Juma Ali na Mwaipopo wakiona maamuzi hayo hayawapendezi, basi watakuwa na maamuzi ya kutoa maelekezo kwetu sisi nini tuwafanyie, kwa sababu hawa ndo wenye kesi na sisi ni mawakili wao. Kwa hicho tu.
Labda kwa upande wako wewe kwanza kuisimamia hii kesi, kitu gani labda unahisi kilikosewa katika mwanzo wa utaratibu mpaka kufikia hivi sasa, ama vitu vyote vilikuwa sahihi mpaka kufikia hivi sasa?
Siwezi kusema vitu gani vilikosewa kwa sababu hiko ndicho kitu ambacho tunakijadili sasa hivi mahakamani. Na unajua kesi inapokuwa mahakamani kuna vitu ambavyo